Hakika Yesu wetu ni mwema tena ni mwaminifu. Mara ametufikisha, amegharamika. Ni kwa nguvu zake ndio maana tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bila kuharibu wakati na masaa vile nasema, ni wakati mwingine. Hii ni wiki ya mwisho tunaimaliza kwa mwaka huu. Ni mwaka wa kuingia ukiwa na furaha. Ni wiki unamaliza ukiwa na furaha, ukiwa umeona uzima na moja na familia yako. Ni wakati wa kuchukua usukani wa kuombea familia yako na kufunga kila mwanya yote shetani anaweza ingia nayo ndani ya familia yako kabla hujafunga mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Tuache mzaha ndani ya maombi. Unapoomba omba, ombea familia, wala wako mahali hapa na wale wako wote waombee, maana Mungu awekee ulinzi. Bwana Yesu asifiwe. Usifurahie ujue itatokea kesho ni gani. Wewe jiweke mbele za Mungu. Haleluya. Najua kwamba ni wakati mwingine twende kupata chakula cha kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tuende kumkaribisha mtumishi wa Mungu, bali si mwingine ni Pastor Jenta. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Makofi, shangwe na vigelegele. Shangwe, shangwe, shangwe. Haleluya. Injili nyakaya, Injili nyakaya, Injili nyakaya, Injili nyakaya. Injili, Injili nyakaya, Injili nyakaya, ni Baba, Injili nyakaya, Injili nyakaya, ni Baba, Injili nyakaya, Injili nyakaya, ukete Injili nyakaya, Injili nyakaya, Injili nyakaya, Injili nyakaya, Injili nyakaya. Hey, Injili. Haleluya.
Ni kumshukuru Mungu. Amen. Alitulinda tangu Januari. Amen. Saa hii tumefika Disemba, ni wiki ya mwisho. Amen. Uliye hai hakika inatakana umshukuru Mungu. Amen. Kuna watu walikuwa wanatarajia kufika siku ya leo lakini hawakuweza kufika. Amen. Si nguvu zetu kufika siku ya leo. Amen. Ni Mungu. Amen. Ni mapenzi ya Mungu ndiposa tunaona siku hii. Amen. Wiki hii ni wiki ya mwisho ya mwaka. Amen. Mimi hapo namshukuru Mungu. Amen. Tangu Januari niko mzima na niko kwa huduma, sijalegea. Amen. Namshukuru Mungu kwa hiyo. Amen. Kuna wengi walikuwa wanafanya huduma lakini waliachia katikati. Amen. Kwa hivyo mimi nina sababu ya kumshukuru Mungu. Amen. Na nazidi kuomba Mungu, Mungu azidi kunisimamisha, akanitie nguvu hata mwaka ujao. Amen. Nikaweze kufanya kazi yake. Amen. Ni kumshukuru Mungu. Amen. Uliye hai shukuru Mungu. Amen. Na uzidi kuombea familia yako. Amen. Mhuduma, ombea huduma yako. Amen. Mungu akaweze kukusimamisha. Amen. Si kazi rahisi kufanya huduma. Amen. Inagharimu mkono wa Mungu. Amen. Lazima uwe na wito ndani yako ndipo uweze kufanya hiyo huduma ya Mungu. Amen. Na huduma ya Mungu ni ya kujitolea. Amen. Si ya pesa, ni ya kujitolea kwa hiari. Amen. Tunaenda kufundishana neno la Mungu. Waefeso mlango wa 4 kuanzia 25 hapo. Amen. Mpaka mwisho, alafu rudi hiyo hiyo Waefeso 5 kuanzia 16 mpaka 31. Amen. Na kabla sijaenda kwa neno, acheni niamini na niombe ndiposa niende kwa neno. Amen. Asante Jehova Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Baba Mwenyezi, naja mbele zako msema ni asante Jehova. Kwa ulinzi wako nasema ni asante Jehova. Mungu wangu nasema ni asante kwa sababu umetulinda tangu Januari imefika Disemba, wiki ya mwisho. Pokea sifa na utukufu ukiwa katika kiti chako cha enzi. Mungu wangu nasema ni asante hata kwa maisha yangu, nasema ni asante kwa huduma ambayo umefanya mwaka mzima. Mungu wangu nasema ni asante, zidi kumtia nguvu Jehova, ukaweze kusimama na mimi Jehova, nikaweze kufanya kazi yako Jehova, ile ulioniitia Mungu wangu, naomba ukazidi kunitia nguvu na ukanijaze nguvu zako Jehova, za rohoni na za mwilini Jehova, nitembee katika njia zako Jehova, ukaniongoze Baba Jehova, ukaniongoze vile uliniongoza toka Januari mpaka saa hii Jehova, nazidi kuomba hata Ukanitumia kama chombo teule Jehova, ukanitumie Jehova. Roho Mtakatifu akashuke ndani yangu Jehova, akanifunulia neno Jehova. Napenda kusema niseme yaliyo yangu, shuka ndani yangu Jehova, shuka ndani yangu Jehova, ukaniongoze vyema Jehova. Na wale wanasikiliza pia naomba Jehova, ukafungue mioyo yao na masikio yao Jehova. Neno linapenda kupita kama ni kuwarekebisha ukarekebisha Mungu wangu, kama ni kuwajenga wakajengeka Mungu wangu. Onekana onekana Jehova. Tazama wengine wameingia wakiwa magonjwa Jehova, wamekuja hapa Jerusalem kwa sababu wako wagonjwa. Mungu wangu naomba ukapate kushuka ndani yao Jehova, ukauguze Mungu wangu, ukauguze wakapate kupokea uponyaji Jehova, ili napenda kuvuka mwaka mpya Jehova, wakapate kuwa wazima kama wengine. Mungu wangu shuka ndani yangu Jehova, ukaniongoze vyema Jehova. Nakwenda kusema niseme yaliyo yangu, lakini nikaongozwe na Roho. Mungu wangu nitangulie, nakwenda kwanza, nikaanze na wewe na nikimaliza vyema, sifa zote na utukufu ni kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini.
Amen. Kitabu ni cha Waefeso 4 kuanzia 14.
Kuanzia 25.
Amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli kila mtu na jirani yake.
Amen. Tunaambiwa tuvue nini uongo. Amen. Ukifika 2025 achana na uongo. Amen. Ulikuwa umezoea kudanganya majirani, achana na huo uongo.
Amen.
Amen. Kama uliye ndoa kwa ndoa, umeambiwa ukae mwaminifu katika ndoa yako.
Amen.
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 Ulikuwa umezoea kumdanganya huyo mzee, achana na uongo. Amen. Ukaseme ukweli. Amen.
Amen.
Hata kazini mahali unafanya kazi, kama mwaminifu. Amen. Kama ni mwenzako amekuanzia biashara, ukimuuzia njoo umpatie pesa yake.
Amen.
Amen. Sio tu wa kusema uongo ati sijauza.
Amen.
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 Natakana tukae wa wazi. Amen.
Amen.
Tuache na mambo ya uongo. Amen.
Amen.
Hata kwa huduma ni hivyo hivyo. Amen. Kwa huduma wenzangu tukae watu wa uwazi.
Amen.
Amen. Mambo ya uongo tuachane na.
Amen.
Amen. Ni wewe ambaye umeingia Jerusalem, mwambie jirani yako ulikuja Jerusalem ukaombe ukapone.
Amen.
Amen. Wacha kusema uongo.
Amen.
Amen. Ati ulienda hospitalini na ili hali ulikuja Jerusalem.
Amen.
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 Mwambie mwenzako naye aje afungulie. Amen. Si wewe unaomba, kuna watu wanaomba.
Amen.
Amen. Kwa hivyo mwambie mwenzako uliponea hapa Jerusalem.
Amen.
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 Kama anataka aje naye afunguliwe. Amen.
Amen.
Lakini kama hutaki unamuonea wivu utamficha. Amen. Tuwe watu wa kusema ukweli.
Yes.
Amen.
Amen.
Tusiwe watu wa kudanganyana. Amen.
Amen. Ni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake.
Nasikia ni wewe na jirani yako, mwambie ukweli.
Amen.
Amen. Kwa sababu unaona atafanikiwa sana kukushinda wewe.
Amen.
Mwambie ukweli, uliponea Jerusalem. Amen.
Amen. Amen. Kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake.
Unasikia hata ukaa kwa jirani yako, huyu jirani yako ako na msaada sana. Amen.
Yes.
Ukiwa mgonjwa, jirani ndio wa kwanza kukupeleka hospitalini. Amen. Kwa hivyo sisi sote tu viungo vimoja.
Amen.
Amen. Hata hapa kanisani tu viungo vimoja.
Amen.
Amen. Kwa hivyo tukae watu wa kusemezana ukweli.
Amen.
Amen. Mambo ya uongo achana na.
Amen.
Amen. Na yule ambaye amekuwa pia ni kiungo chako.
Amen.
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 Unatakana umwambie kweli. Amen.
Amen.
Umecheza chama, umepata pesa za chama, mwambie nimepata 6,000 vile mama Jeni amesema. Amen.
Amen.
Acha kusema uongo hapo. Amen.
Amen. Muwe na hasira, ila msitende dhambi.
Nasikia hasira zako zisitende dhambi. Amen.
Amen.
Hata baba kama umechangaruka kwa nyumba lakini usitende dhambi. Amen.
Amen.
Kaa na hasira lakini acha kutenda dhambi. Amen.
Amen.
Kuwa na hasira za kiasi. Amen.
Amen.
Ukikasirika baadaye ufurahie ucheke. Amen. Lakini ukitenda dhambi hapo ni makosa.
Amen.
Amen. Kwa hivyo wakati tunakuwa na hasira tujitenge na dhambi.
Amen.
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 Kama uko kwa ndoa, amen, umekasirikiana na mzee tangu asubuhi, amen. Yeye anarudi jioni bado hapana, umeambiwa jua likifika pale kwa kona, achana na hizo hasira, amen. Akija na amaliporo yake mpokee, amen.
Amen. Amen.
Usifanye hizo hasira za usiku hadi asubuhi mpaka ziko, amen. Tuwajua hao watu waligombana usiku, achana na hizo hasira mama, amen.
Amen.
Achana na hasira, amen.
Amen. Wala msimpe Ibilisi nafasi.
Nasikia ukikaa na hasira hakika hiyo ndoa itavunjika, amen.